Sisi tunashukuru sana na tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia. Tumepata kituo cha afya, pesa ilikuja awali, lakini kuna michakato haikukaa sawa ikaondoka, lakini utaratibu wa Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya sita wanatuletea tena ile pesa.
Lakini ndugu zangu, amesema mbunge wenu hapa kwamba hapa mliletewa kituo cha afya, fedha zikaletwa mpaka hapa, lakini baada ya fedha kuletwa kukawa na maneno mengi. Wenzetu hapa hawakukaa sawa sawa, na bahati nzuri na mwenyekiti wa halmashauri pamoja na madiwani wako hapa. Dhamana ya baraza la madiwani ni kuamua kwa tija na maendeleo ya wananchi na sio vinginevyo. Kubishana kwa muda mrefu hakutatui changamoto ya wananchi, kweli si kweli? Sasa mimi tunaenda kusukuma hizo fedha zije hapa. Naenda kumwambia mwenyekiti na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwamba nimeenda Kinole mwenyewe, nimefika pale nimekuta kweli hakuna chochote kilichofanyika kwenye kituo cha afya. Wale watu wanahitaji kituo cha afya kwa sababu kutoka hapa kwenda mjini ukiwa na ujauzito ni mateso makubwa. CCM oye! Lakini niseme, nilijuaje Kinole kuna shida ya kituo cha afya? Siku moja nilikuwa namuita waziri wa afya. Kati namuita waziri wa afya akaniambia nina watu kidogo niliwaweka foreign ofisini, lakini mkuu, kwa sababu wewe ni kiongozi wangu nakuja. Alipokuja anaingia, naona anaingia kidogo, anaingia mbunge wenu pamoja na wabunge wengine wawili. Kaambia, wewe mbunge unakuja kufanya nini? Mimi nimemuita waziri, anasema nilikuwa namsubiria. Bahati mbaya akatuambia umemuita, tukasema huyu tukimwacha anaweza akakaa huko akatokomea, tukaona tumfuate mpaka kwako. Kaambia basi ingieni wote semeni. Huyu bwana alikuja akaniambia kuhusu kuongezewa fedha za hospitali ya wilaya. Anaomba fedha za hospitali ya wilaya ziongezwe ili kukamilisha majengo yote likiwemo la mochwari pamoja na miundombinu mingine. La pili akaomba fedha za kituo cha afya Kinole zirudishwe kwa sababu zilishakuja zikaondoshwa, kwa hiyo kituo hakikujengwa. Mimi nikanoti, tukakubaliana na waziri kwamba aende akahangaike na bajeti ili kituo cha Kinole kipate fedha na zijenge kituo hicho. Nimeambiwa eneo tayari mnalo, kweli si kweli? Mmejitolea mkalitenga kwa ajili hiyo. Sasa kazi yangu ni kwenda kupambana ndani ya miezi miwili. Mwezi huu ni wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi ujao ni wa tatu, mwezi wa nne pesa zitakuwa zimefika hapa, niwahakikishie. Na kwa hiyo maana yake wakati huu wa mvua tunataka tuone pia na msingi ukichimbwa na kituo kikianza kujengwa. CCM oye! CCM oye! Tunataka huduma ya afya kwa wananchi isiwe anasa. Tunataka akina mama wajifungue bila mateso.